Wanakwambia gusa achia twende kwao. Kwema.
Gusa, achia, twende kwao.
Uko fresh lakini?
Yaani sasa hivi mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, yani tuko na mpango mmoja tu.
Naam.
Ukitusalimia kama ulivyonisalimia kwema, majibu yako ni gusa, achia, twende kwao.
Hiyo ndo salamu ya Yanga.
Ya, na sisi tutaitika hivyo.
Gari limewaka?
Yaani sasa hivi mwana Yanga yoyote ukisalimiwa habari za asubuhi, wewe itika gusa, achia, twende kwao. Usipate tabu sana.
Wana Yanga mna jeuri.
Gusa, achia, twende kwao.
Nani anawapa jeuri hii? Chuma cha Mjerumani?
Anayetupa jeuri hii ni German Machine.
German machine.
Wewe nikwambie kitu kimoja. Wameanza sasa hivi kupata shida kupagawa. Na lazima wapagawe. Kwa nini? Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa na ubora navyo sisi watu wa Yanga ni Yanga ambayo ilikuwa haija concede goli hata moja. Yanga ilikuwa haijaruhusu goli, Yanga ilikuwa haijapoteza mchezo hata mmoja, lakini kwa fitina zao walikaa chini vikao kwamba Yanga hii unaitoaje kwenye njia? Namna ya kuitoa, gusa hapa, kamata hapa, kamata hapa. Kuna watu watatu ukiwashika pale, Yanga hii haina kazi. Umeelewa bwana? Kwa hiyo walifanya mchezo mchafu, wakatushika, wakatuweka kwenye chungu cheusi, sisi hao tukaporomoka, ndio unaona tulipoteza zile mechi kadhaa. Lakini baada ya kuwa tumeshtuka, sisi ni wakubwa wenzao. Tumeshtuka, watu wamekaa chini, wameangalia wapi ambapo tumefeli, tumegundua kwamba kufeli kwetu sisi sio kufeli uwanjani, sisi tumefelishwa na hawa watu hao unawaona. Wamekaa wanaangalia Yanga hii unaifungaje? Yanga hii unaitoaje kwenye njia? Ili uitoe Yanga kwenye njia lazima uifanyie mapicha picha ajabu ajabu.
Ile nyimbo iliwaingia ile.
Ili waingia na hilo.
Yanga hii unaifungaje?
Unajua msanii kama Harmonize, msanii mkubwa, ana akili, anaangalia kwamba da, hii Yanga kwa namna ambavyo imefanya usajili, injinia kwa namna ambavyo ameboresha kikosi chake, kwa sababu baada ya kutoka kuwanusuru Mamelodi Sundowns kuwatoa, tukafanywa fitina. Viongozi walikaa chini wakaona ni kiasi gani wanatakiwa waboreshe timu. Timu iboreshwe, iwe kubwa, iwe imara, timu ya kwenda kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Imetengenezwa timu ya balaa, timu ambayo mtu wa kwanza unaona tumekutana naye amekula chuma 10. Yanga hii ni Yanga ambayo imekusanya takriban milioni 87 za mama. Lakini pia watu wameona wivu kwamba Yanga hii inakusanya kikubwa, yani pesa nyingi zote hizi. Hii mpaka kufikia mwisho wa klabu bingwa, ikifika fainali na bei gani za mama, itakuwa na pesa nyingi sana. Huyu Prince Dube ana magoli mengi amefunga hapa. Huyu tukimwacha aende huyu mwana wa mfalme sio kweli. Kwa walichoamua kukifanya ni kutudhibiti sisi kwa njia za giza, ambazo mpaka sasa hivi tayari tunashukuru viongozi wetu wamelifanyia kazi. Viongozi wetu wamepita njia mbalimbali, maustazi, mashehe, wachungaji, watumishi wamelifanyia kazi. Unaweza ukaona ni kiasi gani sasa hivi kila mchezaji wa Yanga slogan alionayo ni gusa achia twende kwao, na akigusa inaachiwa inaenda wapi? Sasa hivi katika darasa ambalo limetoka juzi kuelekea mechi ya Dodoma, German Machine, taarifa nilizozipata, sababu lazima mimi nipenyezeo za ndani kutoka pale. Katika darasa la ndani la German Machine alikuwa anawaelekeza wale wachezaji watatu, alikuwa ni Mudathiri Yahaya, Kia Azizi Stefan na Pacome. Anawaambia kabisa, gusa achia twende kwa Dube.
Gusa?
Gusa achia twende kwa Dube. Mmoja mmoja anaambiwa, Azizi anaambiwa gusa achia twende kwa Dube. Pacome gusa achia twende kwa Dube. Mudathiri Yahaya gusa achia twende kwa Dube. Gusa achia twende kwa Clement Mzize. Na ndio maana ulikuwa unaona ikiguswa achia twende wanaenda kwa Dube, Dube anapeleka nyavuni. Twende kwa Mzize, Mzize anaweka nyavuni. Nakwambia gari limeshawaka. Gari la Dar es Salaam Young Africans limewakia kwenye gia namba 3, mtu kakanyaga mafuta, linakwenda kwenye mporomoko kule. Kwa hiyo wewe ukishoboka kule mbele unaruka nayo. Yaani kifo chako ni kifo kikubwa sana. Silence killer. Ushawahi kumshuhudia panya akiwa anamng'ata mtu? Panya anakung'ata huko anakupuliza.
Anakupuliza.
Ukiwa unashtuka unakuta tayari una jeraha. Ndio tunavyong'ata sasa hivi. Taratibu, burudani. Na gari limewaka.
Dube karudi bwana Dube.
Gari hili limewaka. Kila mechi tutakao tunaingia watakuwa wanapokezana vijiti kwenye man of the match. Alianza Dube Prince, kachukua tuzo yake papo mfukoni.
Kaweka ndani.
Kachukua Ibrahim Bacca, kachukua Clement Mzize.
Kachukua kaweka pale. Kaweka pale.
Na sasa hivi sisi mashabiki wa Yanga tukiingia uwanjani pale, mechi inaisha na sisi tuna man of the match mfukoni.
Mashabiki tena.
Man of the match mfukoni, na sisi mashabiki wa Yanga tunayo.
Wanasema
Shabiki wa Yanga mechi inayofuata nenda na 5,000 10,000 mfukoni. Man of the match na sisi tunampa. Si ubaya bora? Ndio nakwambia. Yaani sasa hivi man of the match akitangazwa na sisi tuna man of the match mfukoni.
Kwamba man of the match akitangazwa
Tunamtia hela pap. Unaona tulianza na Kibwana Shomari.
wana Yanga mna jeuri, wana Yanga.
Tunajeuri vibaya mno. Tulikuwa na Kibwana Shomari, tulimpatia milioni 88 siku ile pale KMC Stadium. Jana Clement Mzize kachukua milioni 9 Dodoma pale.
Acha wewe.
Sasa nafuata mechi inayofuata, tunagawa pesa sisi, hela tunayo.
Hii mechi ya Fountain Gate.
Fountain Gate tunamtia mtu tena hela pale.
Wana Yanga waandae hela.
Waandae pesa, njoo na 5,000 10,000. Ukiona tu tumemtuma Ally Kamwe tuletee fulani, akija pesa tunagawa hela. Kwani si za kwetu? Za viongozi. TFF wametutuma, klabu imetuagiza. Mapenzi yetu sisi, maana haba sha'in min dhikri, yani upendo ulioko ndani ya moyo wetu tunautoa kwa wachezaji wetu. Hatuzuiliwi na mtu yeyote.
Bana, mechi yao ya Singida vipi? Nasikia ndo mnataka kwenda kileleni.
Nimesema hivi, nilitangaza mimi, ifikapo tarehe 1 Simba kileleni hayupo.
Tarehe 1 Januari 2020.
Januari ilikuwa ni mechi ya juzi, Simba itakiwa ng'olewe pale, lakini kwa sababu za refari Simba huyo dakika za jioni wameanza kupata pressure, wanataka kuhama uwanja.
Wanataka kuhama tena na
Panya na paka wakai nyumba hii, wanaondoka. Ndio maana unaona tulipo sisi hawakai, watakwenda kwa Meja Jenerali Sambunyo Mbweni
hii
mpaka ligi inamalizika hii.
wana Yanga.
Simba kwenye uwanja wa KMC hawapo. KMC mtatusamehe kama mlitegemea kupata mapato kutoka kwa mabwana, mapato makubwa tunatoaga sisi watu wa Yanga. Wanaondoka.
Nyinyi mmefurahi?
Tumefurahi na kwambia hivi, kwanza ni namna ambavyo tulikuwa tumewatia kwenye mtego fulani hivi.
Na anayeongea ni rafiki yako kabisa wewe.
Nani wewe?
Mandala.
Mandala kwanza namwombea radhi kwa serikali. Mandala amekiri wazi kupitia Sanga na Ngwale kwamba wameng'oa viti. Amekiri wazi kwamba wao wameng'oa viti. Lakini pamoja na kung'oa viti, wao ni kijukuu cha Kafu. Kafu wamewapa adhabu Waarabu, hawajawapa wao. Na wao ndo waliong'oa viti. Nataka nimfundishe kitu kimoja.
Kwanza hili limekuumiza? Umelipokeaje kwanza?
Mimi nimelipokea kwa usahihi kwa sababu kwanza nikizungumza kimpira na football, Kafu wameangalia chanzo.
Naam. Naam.
Chanzo, na siku zote hata mahakamani Kafu hawawezi kukuhukumu wewe unaeng'oa viti, kwa sababu Kafu hawana mamlaka yote ndani ya nchi yetu zaidi ya sheria za mpira. Kafu wanaangalia vitendo vya vurugu, chanzo ni nini? Chanzo ni wale Waarabu wenyewe. Zimeongezwa dakika ngapi? Dakika zilizoongezwa takriban zilikuwa 7, eh?
Zilikuwa 7.
Zimeongezwa dakika 7. Lakini ndani ya zile dakika zilizoongezwa za photo official, wale Waarabu walitumia tena zile zile dakika 7 kujiangusha, kutumia muda wa kula dakika zilizoongezwa. Zile zimeongezwa kwa sababu ya kutumika, sio kwa sababu ya wewe ukazile tena. Kwa kitendo cha wao kula zile dakika, basi na yule mwamuzi akala dakika zao walizojilaza wao chini. Kwa kitendo cha mwamuzi kula dakika za wale Waarabu kilimfanya sasa Mwarabu muda wote anaangalia saa. Yaani muda wote anaangalia tu bila kuangalia kile walichokuwa wanakifanya. Kwa hiyo hukumu iliyotoka pale ya Kafu kuwapiga faini wale ni chanzo cha wao kuwa sehemu ya chanzo cha vurugu. Wao ndo chanzo cha vurugu. Kwa hiyo mtu mwenye akili lazima uangalie. Watu wanaangalia chanzo cha vurugu ni nini, kisha baada ya hapo tunakwenda kuangalia uharibifu uliotokea. Wewe uliyefanya uharibifu wa kung'oa viti, sisi tunadili na wewe. Ila chanzo cha vurugu watadili Kafu. Kwa hiyo nimwambie kitu kidogo tu Mandala. Mimi kama kapteni wa mashabiki namuombea kwa serikali na viongozi wote. Amekiri kwamba ni wao waling'oa viti. Lakini yote kwa yote muwasamehe. Hawa ni mashabiki ambao tunafahamu katika nchi hii kwamba baba, unaweza ukawa una watoto. Kuna mtoto atakuwa mtoto mtulivu, mzuri, mwema, lakini wengine wakawa sio. Kwa hiyo wasamehe. Moja kati ya watoto watukutu tulionao katika serikali hii ni mashabiki wa Simba. Tangu serikali imetengeneza uwanja, Simba ameng'oa mara 3 mfululizo viwanja nani viti vile. Lakini Dar es Salaam Young Africans mashabiki wake sisi tunanyanyua mikono. Tumepoteza na Tabora tukapiga makofi, tukapoteza na Azam tukatulia tukakubali football. Tumepoteza na wale Al Hilal ya Sudani tukakaa foreni pale uwanjani, gari zimepita tukakubali matokeo. Sasa watu hawa mimi nakwambia uwanja wa KMC kwa Chuku Boy, kaeni tayari kuhakikisha kwamba mnaweka walinzi wazito. Hawa watu wakifungwa sio watu wenye subira hawa. Watang'oa mabenchi hayo yamewekwa kwa gharama kubwa.
Wajipange.
Wajipange. Na nimemwambia Chuku, andaa ulinzi wa kutosha. Mstahiki Meya, andaa ulinzi wa kutosha. Kwa sababu mashabiki wa Simba ni wakorofi. Umeona juzi KMC anataka kufanya mazoezi asubuhi.
Lakini wanatuzo mashabiki bora hawa.
Tuzo ya mashabiki bora wanayo, walipewa, lakini ile tuzo unajua ilipo? Wamepata tuzo ile ilikuwa ni ya kujaza uwanja, lakini viongozi wako wapi? Moja kati ya watu ambao wana dhuluma kubwa sana ni viongozi wao. Kama GSM sisi tumepata tuzo kama ile. GSM mechi inafuata Free Mandela. Wachezaji wote waingie, mashabiki wote waingie bure.
Lakini wewe pesa za mashabiki umechukua, tuzo ya mashabiki umechukua, lakini hata siku moja hujawahi kusema kwamba mashabiki leo free, ingieni na tuzo yenu hii hapa, mnaingia kwa kupitia tuzo yenu. Alishawahi kufanya hivyo kiongozi? Zaidi ile pesa ya mashabiki walikula. Kwa hiyo sisi tunachokisema kwamba mashabiki wa Yanga tujitokeze kwa wingi kwenye mchezo unaofuata.
Dhidi ya Fountain Gate.
Sasa hivi mbele ya Fountain Gate, na kaa ukijua toka hapo nyumbani ukiwa umefanya ibada yako ya kutosha kuelekea kwenye mechi ya Simba na Singida Fountain Gate. Singida Black Star.
Singida Black Stars.
Simba na Singida Black Star. Mwana Yanga popote ulipo, fanya dua. Kama unakwenda kanisani, nenda kanisani. Kamuombe Mungu kwamba Mungu, sisi tumerogwa na Simba, tumerogwa na hao wetu wengine wameshirikiana. Kwa kuwa wametufanyia sisi ubaya ubwela. Mwenyezi Mungu, ule ubaya tunataka uanze kufanya kazi ya mechi ya Singida Black Star. Simba anaanza kufia pale. Hii nchi uhuru wake umetengenezwa kwa rangi ya njano na kijani. Kile kiti kilichoko pale juu hakitakiwi kukaliwa rangi yoyote ambayo inamwaga damu. Ile rangi inatakiwa itoke pale, Yanga anatakiwa akae. Kwa hiyo mchezo wao wa mwisho huu ni mchezo ambao mpaka kufika Januari 1 Dar es Salaam Young Africans karudi kwenye kiti chake.
Tutarudi hapa mara baada ya mchezo huu.
Tarehe 1 nakwambia njoo hapa. Yaani mechi ya Yanga inamalizika. Simba zacheza tarehe 27, Yanga Simba 28, Yanga 29.
Simba 28. 28, Yanga 29.
Basi tarehe 30 njoo hapa. Na sio 30.
Mapema kabisa.
30 mbali.
29 hiyo hiyo.
29 tuko wote pale KMC Stadium. Wewe ukiona tu mpira umekwisha, tunakutana nje pale kwenye vikao vyetu.
Kizinga moja kwa moja na kufuata.
Pale pale nje nakwambia, unasemaje? Unakunywa kasusu, unakunywa nini? Simba akikaa mpaka pale kileleni mpaka kufikia tarehe 29. Njoo uchukue hela hapa.
Shingapi?
Njoo uchukue 30, sina hela nyingi mimi.
30,000.
30 haikutoshi kununua vocha.
Naweka hii clip Kizinga, naiweka hii.
Sasa inatosha kabisa kuwapa burudani watu wanaokuangalia.
Kizinga, Kizinga, ahadi yako hiyo Kizinga.
Nakwambiaje? Simba akai. Simba kwetu sisi ni watoto wadogo. Ndio maana Simba alitushindwa sisi, alikuwa anakubali kukaa misimu minne anafungwa na Yanga. Lakini sisi tulimforce, ashajimaliza muda wote, anajua kabisa hapa nishawaweza. Yanga kafanya shughuli zake zote kamaliza, akaenda kulala. Alafu wanaume ndio tunaingia kazini saa 9 usiku. Tunategua mitego yote kama komando kipenzi, pa pa pa, tego yote tukavunja, tukaandaa bomu ambalo ili bomu litatoka kwao. Pin pin kamera anafanya assist. Pap, anarudisha kwa Max, Max anambia baba umenipa mimi sio jukumu langu la kufunga. Namrudishia ndugu yako ajiweke. Kamrudishia pale Kijiri, pap. Kijiri akasema sio tabu, mtanisamee jamani. Huu mzigo mzito. Huo akajiweka.
Bwana, mimi nikushukuru sana Kizinga.